Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abu Imran Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ayuha nasu ibadallah. Usikum wa nafsi bitaqwallahi jalla jalalu fa innahu qad faza almuttaqun. Wapendwa watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Abu Imran Online TV, habari za muda huu? Ni matumaini yangu makubwa hamjambo na mnaendelea vizuri. Naam, na kwa wale ambao bado hawaja subscribe na kuombeni muweze kusubscribe ili muwe mnapata kila tukiweka maudhui zetu mpya ili muweze kupata faida zaidi, lakini pia bila kusahau kushare ili na wengine wapate faida zaidi na zaidi biidhnillahi tabaraka wa taala. Mbabi adalu ala alkhairi kafailihi, yule atakayejulisha khairi ni kama vile ameifanya malipo yake naye anapata sawa sawa. Naam, ndugu zangu wapendwa, tunaendeleza tena katika maudhui zetu pendwa kabisa za chaneli yetu hii ya Abu Imran Online TV. Na maudhui hii nitakayoenda kuisema ni maudhui adhim, na kila mtu hapo alipo basi aweze kuchukua kalamu na karatasi ili aweze kunakili, kwa sababu hii ni maudhui muhimu sana. Ni maudhui muhimu sana, na maudhui hii inawagusa wengi miongoni mwetu. Naam, tunakwenda moja kwa moja kwenye maudhui yetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Tayib. Maudhui yetu inasema ayatu tumarrid aduwika waman dhalamaka hatta almaut, aya ambayo ukiisoma inaenda kumwangamiza adui yako na inaenda kumwangamiza aliyekudhulumu, inaenda kumpa maradhi katika dunia hii mpaka kufa kwake. Lakini ittaqillaha, mwogope Mwenyezi Mungu, wala tafal illa limustahiqin, usiyafanye haya isipokuwa kwa yule anayestahiki kweli. Uwe na uhakika kweli amekudhulumu na ushahidi unao, au uwe na uhakika kabisa amekufanyia uadui. Hapa wanaingia wachawi, wanaingia wanga, wanaingia waliodhulumu. Kuna watu leo hii wamedhulumiwa mali zao, mashamba yao, nyumba zao, pesa, wamedhulumiwa mambo mengi mengi mengi, na wameshafuatilia haki zao, lakini maasaf wamegonga ukuta, hawawezi tena. Inaweza kuwa wanayepambana naye pengine ana uwezo mkubwa zaidi, lakini wao ni wanyonge, wameshindwa namna gani ya kupata haki zao. Lakini usiwe mnyonge, tumie njia hii. Wallahi, ukitaka kumuadhibu adui yako na yule aliyekudhulumu mpaka kufa kwake, basi njia hii ni mujarabu sana. Na tahadhari sana ndugu yangu, usifanye isipokuwa kweli kwa yule anayestahiki, kwa sababu njia hii ni hatari na inaweza ikaleta majanga makubwa, na inaweza ikakurudia wewe mwenyewe kama huna uhakika na aliyekufanyia dhulma au aliyekufanyia uadui. Na ndugu yangu, tunaenda kutaja sasa namna ya kufanya. Chukua karatasi na kalamu, andika. Cha kwanza, chukua udhu kama waswala. Chukua udhu kama waswala. Kisha ukishamaliza kuchukua udhu, swali rakataini alhaja, swali rakaa mbili za haja, swali rakaa mbili za kumuomba Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Na baada ya hapo fanya istighfari pale. Baada ya kumaliza kuswali rakaa mbili tu, fanya istighfar mi'ata marra, fanya istighfar mara 100. Na baada ya hapo fanya salatu ala nabi bi ayi sigha, kwa vyovyote vile. Swala ya nabii iko katika namna tofauti tofauti, yoyote utakaichukua itafaa, maadamu ni swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 100 kadhalika. Baada ya hapo sasa unaingia kazini. Cha kwanza utasoma taqra'u surati Saba min aya 47. Utasoma katika surati Saba kutoka aya ya 47 ila akhiri sura, mpaka mwisho sura. Surati Saba. Surati Saba kuanzia aya ya 47. Aya hiyo inasema hivi: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qul inna rabbi yaqdhifu bil haqqi 'allamul ghuyub.
Qul jaa al-haqqu wama yubdi'u al-batilu wama yu'id. Qul in dalaltu fa innama adillu ala nafsi wa in ihtadaytu fabima yuhi ilayya rabbi innahu sami'un qarib. Walau tara idh fazi'u fala fawta wa ukhidhu min makanin qarib. Wa qalu amanna bih wa anna lahum at-tanawushu min makanin ba'id. Wa qad kafaru bihi min qabl wa yaqdhifuna bil ghaibi min makanin ba'id. Wa hila bainahum wa baina ma yashtahun kama fu'ila bi ashya'ihim min qabl innahum kanu fi shakkin murib. Hapo ndo mwisho wa aya. Hizi aya utazisoma katika surati 7 aya 47 mpaka mwisho wa sura, utaisoma hizo aya. Na baada idadi yake ya kusoma utasoma mara wahidu arbaina mara, utasoma mara 41 pale pale ulipokaa utasoma mara 41. Kisha baada ya hapo taqra suratu Al-Fil. Suratul Fil ni maarufu hii. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Utaisoma hii pia 40 mara, wahidu 40 mara, utasoma mara 41 kadhalik. Baada ya kusha kumaliza sasa, thumma tad'u Allah azza wa jalla bihadhihi ad-da'wa, kisha utamwomba Mwenyezi Mungu dua kwa huu mpangilio nitakaousema hapa. Utafanya dua hii, utaiandika pia hiyo dua insha Allah biidhnillah. Utaanza kusema alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inni as'aluka ya jabbaru ya qahharu ya muntaqim ya rahmanu ya rahim. Utataja majina haya Mwenyezi Mungu, unampa sifa kwanza Allah tabaraka wa taala. Ya Jabbar, yani Allahumma inni as'aluka ya Jabbar ya Qahhar ya Muntaqim ya Rahmanu ya Rahim ya man amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. As'aluka ya Allah alla tumatti amman dhalamani bi ayi ni'matin min ni'mati dunya. Allahumma sallit alayhi ajilan naqama fil yawmi wal ghada. Hapa ndo mwisho wa dua. Nitairudia tena, nitasema Allah alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inni as'aluka ya Jabbar ya Qahhar ya Muntaqim ya Rahman ya Rahim ya man amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allahumma inni as'aluka ya Allah an alla tumatti amman dhalamani bi ayyi ni'matin min ni'ami dunya. Allahumma sallit alayhi ajilan naqama fil yawmi wal ghada. Utafanya hivi kwa utaratibu huu, dua hii utaimaliza hapo. Utafanya hivi utaratibu huu sab'ata ayami, na huku unamtaja jina lake yule aliyekudhulumu, utamtaja jina lake, utamtaja jina lake katika dua, amma dhalamani fulani ibni fulani. Allahumma inna as'aluka alla ya Allah alla tumatti amman dhalamani fulani ibni fulani. Utamtaja pale, unamtaja jina lake biidhnillahi tabaraka wa taala. Utafanya hivi sab'ata ayyam. Lakini ndugu yangu, narudia tena, usije ukafanya kwa asiyekuwa na makosa, kwa sababu hii itakurudia wewe mwenyewe. Hili ni kombora, ni zaidi ya nyuklia. Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.